Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu watazamaji, tuko katika mwezi ambao alizaliwa ndani yake kijana ambaye aliweza kuja kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika mwangaza. Aliweza kuwatoa watu katika unyama na kuwapeleka katika ubinadamu. Na kijana mwenyewe si mwingine bali ni yule yule kijana ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimzungumza katika Al-Qur'anul Karim pale alipotuambia, walladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu asema ni yeye, walladhi ba'atha fil ummiyina rasula, ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewatumia watu hawa ambao walikuwa hawajui kusoma, bado hawajajiliwa na mitume wala hawajaletewa vitabu kutoka mbinguni. Ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewatumia watu hawa kuwatumia nani? Rasula, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yatlu alaihim ayatihi, mtume huyu akawa ni mwenye kuwasomea watu hao aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuzakihim, na akawa ni mwenye kuwatakasa wao, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na akawa bwana mtume ni mwenye kuwaelimisha wao Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal hikma, na akawa mwenye kuwasomea hadithi zake bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye mwenyewe bwana mtume akamwenye kuwapa mielekeo ya kidini. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na kabla ya hapo walikuwa watu hao wako katika upotevu uliokuwa waziwazi. Kabla ya kuja bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa Maka hao waliajiliwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika upotevu uliokuwa waziwazi. Walikuwa hawajali kupigana mapanga kwa sababu ambazo si za kimsingi, labda ngamia wa yule ameingia katika shamba ya yule, basi hiyo eti ndio sababu ya wao kushika mapanga na kupigana. Watu walifika daraja mpaka wakawa wanawanyanyasa kina mama, bali walifika daraja mpaka wakawa wanawaua watoto wao au wasichana wao. Na haya yamethubutishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Mwenyezi Mungu asema yako katika zama za jahilia, alipokuwa mmoja wao amepewa bishara ya kuwa mke wako amezaa mtoto wa kike, basi pale pale dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, pale pale alikuwa akibadilika uso wake ukibadilika ukiwa mweusi, wa huwa kadhim, na huku akificha hasira, hataki kujulikana kuwa yeye ana hasira. Kisa na maana ni kuwa mke wake amezaa mtoto wa kike. Yatawara min alqaum, baada ya hapo sasa huwa anatafuta ni njia gani ambayo kwamba ataweza kutembea bila ya kuonekana na watu, bimaana akawa anajificha ficha mtu kama huyo. Min sui ma bushira bihi, kisa na maana ni ile bishara aliopewa ya kwamba wewe mke wako amezaa mtoto wa kike. Ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Sasa hapo huwa ana khiari mbili. Je, nibaki naye msichana huyu hali ya kuwa mimi ni mtwevu, hali ya kuwa mimi siwezi kuinua uso mbele ya watu, am yadsuhu fi turab, ama nimchukue binti kama huyu nimzikilie mbali katika mchanga. Ala saa ma yahkumun, Mwenyezi Mungu asema ni uovu uloe wa ile hukumu wanaochukua, bimaana hukumu wanaochukua ni kumzika msichana kama yule. Tukisema hivi tuamaanisha kwamba ni wasichana wengi maskini walizikwa hali ya kuwa hai katika tumbo la ardhi, kisa na maana ni kuwa wamezaliwa. Na ukifuatilia sababu utaona ni sababu ambazo kwamba si za kimsingi, au naweza nikasema Ni sababu ambazo kwamba zimefanana na sababu ambazo kwamba wanaozichukua baadhi ya mandugu zetu leo. Leo pia wako baadhi ya mandugu zetu hawataki kuzaa watoto wengi. Kisa na maana ni kuwa mtoto yule akija atakuja kuleta ufukara. Na hii ndio ilikuwa sababu moja iliyokuwa ikiwafanya baadhi ya makabila ya Kikureshi kuwazika mabinti yao wakiwa hai. Moja katika sababu ni kuogopa aibu, na sababu nyingine ni kuogopa njaa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda ukawaambie, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzukukum wa iyyahum. Nenda ukawaambie watu, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, na wala msiwaue watoto wenu kwa ajili ya kuogopa njaa. Nahnu narzukukum, hakika yetu sisi tutawaruzuku nyinyi, wa iyyahum, na wao hao watoto sisi tutawaruzuku. Inna qatlahum kana khit'an kabira, hakika kuwaua hao watoto ni makosa ilikuwa makubwa. Na hapo hapo zikawa zamiminika aya mbalimbali za kuwaziwia watu kuwaua mabinti zao na watoto wao kwa jumla. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, Mwenyezi Mungu asema pindi watakapokuulizwa wale mabinti siku ya Kiyama, mumefanya madhambi gani nyinyi mukauliwa na mababa zenu? Kwa hivyo aliyezaliwa katika mwezi kama huu wa mfungo sita ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye yafaa tumkumbuke kila siku, na kubwa zaidi tuweze kufuata yale maagizo yake, na pia tuweze kuepukana na yale maovu ambayo kwamba amekuja kuyatahadharisha kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache nimeonelea kwa muda huu mchache ambapo niko hapa niweze kutafuta sababu ya kujikusanyia thawabu, nikasema angalau niseme mawili matatu niweze kujiingizia thawabu katika akaunti yangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Njia ni nyingi ndugu zangu watazamaji za kujikusanyia thawabu. Hapo ulipo tukisema subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, tayari ushaingiza. Ukamwona mwenzako ameenda sivyo, ukampa nasaha, tayari. Leo simu ndo hizi, kila mmoja ana simu. Ukiingia kwa mtandao ukazungumza maneno mawili matatu kama haya yangu, si lazima uwe alim, si lazima uwe mwanachuoni. Yale unayajua ambao una uhakika nayo ukayazungumza, ukayarusha, kila atakaye kuona na kusikia na kuyafuata una fungu lako. Na ukifanya kinyume ya hivyo, ukatukua simu ukarekodi machafu, ukavua nguo, ukaonesha uchi wako, ukaonesha halikadhalika, kile ikionekana ile video utakuwa wewe ukijaza katika akaunti yako madhambi. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.